Na ndugu zangu, leo tutazungumzia aina za chale tochi au chale za kichawi, kwa sababu watu wanarogwa kila siku, watu wanapigwa uchawi kila siku. Unapambana kutafuta maisha wapi? Unaolewa upati watoto, mazingira yanakuwa magumu, yani kila jambo unalofanya ni mikosi. Sasa huenda hayo yanasababishwa na wachawi au hali tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukadilia. Lakini leo tutaangalia aina za chale tochi. Usijue kwanza hizi chale tochi ni kitu gani, zijue aina za chale tochi au hizi chale za wachawi. Mtu anaweza akashangaa, chale tochi ni nini? Chale tochi ni miuli ambayo wanayopigwa wanadamu na wachawi. Lengo nia na madhumuni ni kuweza kutumikia uchawi pasipo wao wenyewe kuweza kujijua kama wanaotumikia uchawi. Yaani unaweza ukakuta hata mtaani kwenu watu wanakuita mchawi, ukawa unajiuliza, kwa nini mimi watu wananiita mchawi hali ya kuwa mimi sifanyi kazi ya uchawi, sifanyi huo uchawi, sihusiki nao kabisa, siujui huo uchawi wenyewe. Lakini watu wakawa wanakuita mchawi. Basi hiyo ndiyo chale tochi. Kazi yake ni kutoa habari kwa mchawi husika baada ya kupiga chale katika uso wako au mwilini mwako. Popote atakapokwenda, basi mchawi anakuwa anakuona, mchawi anajua unaenda sehemu fulani na unafanya jambo fulani. Lakini chale tochi hizi baada ya kupigwa, unaweza ukatoka hapa Tanzania ukakimbilia labda Marekani, China au Arabuni au nje ya bara la Afrika. Basi wachawi wa kule wanakuona huyu mtumishi wa wachawi, kutokana na wewe una kitambulisho, nayo ni ile chale ambayo umepigwa katika mwili wako. Chale hizi pia huwa zinatoa taarifa kwa wachawi. Mfano, umeenda kwa mganga, dokta au shekhe, ukamwambia unahitaji ya kutibu tatizo fulani. Basi kwa kuwa wale wachawi hukuona, unakuta wewe unaenda nyumbani umepewa dawa, lakini ukifika nyumbani ile dawa inakuwa imeharibika na maradhi yako yale bado yanakuwa pale pale, upati nafuu ya aina yoyote. Lakini chale hizi baada ya kupigwa katika mwili wako ndo unajikuta unatumia dawa lakini uponi. Leo hii wenzako unaweza kwenda nao sehemu, uko na wenzako ukaenda sehemu mkatafuta dawa, ukakuta wenzako wanatumia dawa napona, lakini wewe unatumia dawa huponi. Kuna mwingine unakuta ana tatizo la uzazi, kila kukicha anatafuta unafuu lakini hapati. Mwingine anatafuta maisha lakini maisha yake hayana uafadhali. Kuna mwingine anatafuta kazi lakini hapati kazi. Pia kuna chale ambazo mtu anaenda kwa mganga anachanjwa mwilini, hizo ni tofauti. Lakini kuna chale ambazo mtu anaweza akalala usiku akaamka anajikuta amepigwa chale mwilini. Huenda ikawa katika mikono amechanjwa au miguuni. Jua hizi zinahusiana na chale za kichawi. Na athari kubwa ambazo utazipata, kwanza ni utambulisho, kuwa tayari umeingizwa katika shughuli za kichawi. Chale hizi ni tofauti na ambazo mtu huwa anapigwa kwenye mila zao. Kama kuna makabila wanapiga chale, kwa mfano kama kuna Wamakonde hupigwa chale usoni, kuna Wamakonde wa kuchanjwa na kwenye miili yao huwa wanapigwa chale. Hili ni tofauti kabisa na chale za wachawi. Sasa unawezaje kujiepusha na mambo haya? Au unawezaje kuzitoa chale hizi baada ya kusibiwa? Kwa sababu unaweza ukafanya kazi, kazi upati, kila jambo unalofanya kwako haliendi vizuri, moyo wako unahisi dhiki, yani matatizo mengi unakutana nayo. Sheria kwanza, usianze kutumia dawa, kwanza zifutwe hizi chale tochi katika mwili wako. Na ufutaji wake sio kwamba unachukua kitu unapalata, hapana, kuna ufutaji maalum. Baada ya kufutwa hizo chale ndio wewe utaweza kupona. Lakini utajuaje una chale? Na huyo uliyemfuata akutibie atajuaje kama wewe una chale? Maana yake chale hizi zinatambuliwa na wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa vipaji maalum vya utambulisho wa matatizo haya. Unaweza kuona mambo yako yanaenda tofauti, unaenda kwa shekhe, lakini yule shekhe atajuaje kama wewe una matatizo? Kuna watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, aidha amesomea au Allah tu amewajalia kuwa wana uwezo wa kujua matatizo haya. Ndugu zangu, kama kuna mtu yeye atahisi kuwa na matatizo ya chale tochi, au anaona anachanjwa usiku, au analogwa, Au mambo yake hayaendi vizuri, tuwasiliane kwa simu namba 0683 78 96 54 kwa huduma zaidi. Kama utakuwa na maswali, una maoni, unatakiwa utibiwe, unatakiwa jambo lolote lile, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah utakuwa katika hali ya usalama.